Kolosai ile sura ya 5 na mstari wa 17. Kolosai 5:17.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amen. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Lakini baada ya kutuokoa, swala linalokuja pale akatuhamisha. Kuna watu wameokoka lakini bado hawajahamishwa. Kuna watu wanakuja ibadani lakini bado hawajahamishwa. Kuna uhamisho. Nasema nimeokoka lakini bado hujahamishwa kutoka kwenye magereza. Mtu anaweza akasema kwamba mimi nimeokoka lakini bado hujahamishwa kutoka kwenye maagano ya ukoo, kutoka kwenye mikataba, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye vifungo, ukawa bado haujahamishwa. Hivyo Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Lazima kuna kuhamishwa kutoka kwenye yale makazi ya mateso, kutoka kwenye vile vifungo vya mateso, kutoka kwenye nchi ya mateso, kama vile wana wa Israeli ya kuwa Bwana hakuona vyema wabarikiwe kwenye nchi ya utumwa. Kwanza ni kitu ambacho hakiwezi wezekana kwamba mtu kubarikiwa kwenye nchi ya utumwa. Haijahamishwa, uzazi wako haujahamishwa, afya yako haijahamishwa, kuolewa kwako bado kuko utumwani, bado haujahamishwa. Maisha yawezi enda, hata wokovu wako hauwezi kufanikiwa. Mtoke kwenye nchi hii na wapa nchi ya ahadi. Huko ndiko mtajenga, huko ndiko mtaongezeka, huko ndiko mtafanikiwa, huko ndiko mtazaa. Maana huko hamwezi kujenga, huko hamwezi kutulia, kwa sababu mko kwenye nchi ya watu. Bwana akatupatia nchi yetu, nchi ya ahadi, nchi ya kufanikiwa, nchi ya kukaa salama, nchi ya kucheka na kufurahi. Kwenye maombolezo akatutoa. Bible say naye alituokoa akatuhamisha. Kwa hiyo Yesu lengo lake tu anapokuleta mahali hapa kukuokoa, cha kwanza lazima uokoe, lakini safari ya pili uhamishe kutoka kwenye maagano ya baba zako, kutoka kwenye matambiko, kutoka kwenye mizimu, akatuhamisha. Hakutuacha kutuhamisha tu, akatuingiza. Unajua kila kitu kina hatua. Alituokoa. Safari ya kwanza mtu kuja kuokoka na kumkiri Yesu ni Bwana, akaokoka. Lakini baada ya hapo, safari ya pili kuna kuhamishwa kutoka kwenye mikataba, kutoka kwenye mapepo, mizimu, maonezi, nchi ya mapepo. Kwa sababu gani? Ukikaa kwenye hiyo nchi huwezi, lakini pia ni nchi yenye fedha. Kwa hiyo ukiingia Katoro, hata kama akili yako ilikuwa imelala, lazima itainuka tu, utachangamka kuanza kazi. Lakini kuna nchi zingine ukiingia nchi hizo ni maajabu, watu hawajishughulishi, watu ni wakulewa pombe, watu ni mateka, wamekaa kaa ovyo ovyo, hawajui lolote, kwa sababu ya Bwana uingizwe kwenye ufalme wa Bwana. Yesu nakufanyia vile. Yesu anaweza akakuokoa na kukuhamisha, japo maisha ya maisha na kuona ni kawaida, lakini jambo kubwa sana. Yesu ametufanyia zawadi. Mungu akubariki. Yesu ametufanyia zawadi, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa moto sahihi, moto kwa jina la Yesu, kwenye haya makaburi, kwenye haya makaburi napasua, napasua haya makaburi katika ulimwengu wa roho. Leo narudisha mume na mke, leo narudisha nyota zao, zao, zao. Mmewafanya wasifanikiwe, mmewafanya wasifanikiwe, mmewafanya wasifanikiwe. Njoo, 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 wote wawili njoo, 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 haraka, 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 nafsi, nafsi hai, nafsi, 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 kimbia, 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 iwalete, iwalete.
Hiyo nuru, hiyo nuru, hiyo nuru, nuru ya Yesu ni halisi. Hiyo nuru iwalete, iwalete, iwalete. Njoo. Hiyo nuru inawaleta, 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 inawaleta hiyo nuru, wala giza halikuweza, wala giza halikuweza, wala giza halikuweza. Haya, njoo, njoo, njoo. Hiyo nuru inawaleta, inawaleta katika ulimwengu wa roho. Usiwe mateka na kuunganisha na nuru ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Usiwe mateka wa hizo roho, na mwili wako uachiliwe, mwili wako ufunguke, magereza yote mwilini yaondoke. Hima, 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 na usimvae tena. Na kunyanyua mwanaume na kukutoa kwenye walipokutambikia, walipokutambikia, walipokutambikia katika ulimwengu wa roho, walipokutambikia, walipokutambikia, kila matambiko yanakufa sahihi. Vunjika matambiko yote walipokutambika na kuzindika katika ulimwengu wa roho, na kutoa hapo, na kutoa hapo, na kutoa kwenye hayo matambiko, kwenye hayo matambiko, kwenye hayo matambiko, kwenye hayo matambiko, kwenye hayo matambiko. Leo nakutoa kwa jina la Yesu kwenye hayo matambiko. Chomoka huko, chomoka, chomoka kwenye hayo matambiko na yavunja waliotambikia nyota, nyota yako, waliotambikia nyota yako, na wachoma moto matambiko yote, pasuka leo na kukomboa. Njoo, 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 njoo.